Ibrahim Masoud Maestro, moja kati ya wachambuzi bora na waandishi bora kabisa nchini Tanzania. Ubora wake huo umemfanya awemo kwenye kamati ya tuzo za VPL. E bana, shwari, mambo yanaenda.
Safi kabisa, salama kabisa.
Hongereni sana. Ukiachia mbali mandhari mazuri ya tuzo, lakini hata nominees wamekuwa ni wale bora kweli kweli. Hii inatokana na nini?
No, unajua kitu cha kwanza cha msingi sana ni kufanya kazi katika ile professionalism. Hilo ndio jambo la kwanza. So unaangalia ndani ya kamati kuna watu tunashukuru ambao wametoka kwenye football, wamecheza mpira, walimu wengine. Kwa hiyo kumekuwa kunajengeka hoja ambazo ni nzito, hata kama mtu anapata nafasi ya kushinda tuzo ya mchezaji bora wa mwezi, kiukweli unakuta tuzo imegombaniwa kweli kweli. Kwa hiyo upinzani unakuwa mrefu, na mwisho wa siku kunakuwa kuna anasema maoni ambayo yanakuwa yamezidi kipimo. Nadhani it's almost sometimes tunakaa zaidi ya masaa 2 mpaka 3 kuweza kuhakikisha kwamba mpaka lile jambo moja linakwenda sawa. So tumetengeneza mazingira mazuri, na kwenye nomination tunashukuru kitu kimoja kwamba tumekuwa na idadi kubwa ya wachezaji ambao wanafanya vizuri, alafu mwisho wa siku ni sisi sasa tunatengeneza mazingira ya kuchambua ni nani kafanya vizuri. Kwa hiyo professionalism imechukua nafasi sana